Yes, ebana, mambo vipi? Karibu sana kwenye wasaa mzuri wa You Know What, kama kais kama das nakuwa na wewe hapo kupiga mastori, wananiita Moteru. Ebana, unyamwezi umekuwa ni mwingi sana, alafu unyama unaendelea mwingi sana huko mitandaoni, kwa sababu unafahamu kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Nazungumzia mtu mzima mwanaharakati wanamuita Roma Mkatoliki, baada ya kuachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Nipeni Maua Yangu. Oya, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao sasa hivi, na mimi nikaona haina noma sana, acha leo kwenye You Know What nikusanue vile ambavyo vinaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii. Nafikiri kuna watu ambao wanatamani pia kufahamu kuhusu Roma, kwa nini kaamua kuachia ngoma yake hiyo, lakini pia kuna mtu ambaye hujui Roma katumia muda gani kuiandaa ngoma yake hiyo. Mimi nikaona hamna noma sana, acha kwenye You Know What leo nikusogezee kitu kimoja ambacho kinaendelea saa hii. Eh bana, niko na wewe mpaka pale ambapo nakwenda kusema bye bye. Cha msingi endelea kustay tuned hapo kwa sababu kuna vitu vizuri sana, si ndivyo bana? Hii ni You Know What, let's go.
Takufa mimi ila ngoma zangu zitaishi, na mtakuja na mashada siku yangu ya mazishi. Nipeni maua yangu ni anusi angali nko hai, nikiondoka mnikumbuke, msilie bali mfurahi.
Tunakupenda Roma, tunakumisi Roma, rudi nyumbani Roma, utusemee.
Sasa kuna vitu ambavyo Watanzania tumezoea kwa upande wa wasanii ambao tunaona wanafanya mziki fulani hivi, vinazungumzia Nay wa Mitego na Roma, ushaona bana. So imekuwa ni mara nyingi tunamuona Roma anakuwa anaposti ngoma ya Nay wa Mitego ikiwa imetoka, lakini kwa hii hapa imekuwa kama tofauti hivi. Roma jana ameachia goma lake, lakini nikapita kwenye akaunti ya Nay wa Mitego nione labda atakuwa kasapoti pia kuposti ngoma yake baada ya kuiachia, lakini wakati nimepita kwenye akaunti yake nikaona hakuna kitu ambacho Nay wa Mitego amekiposti zaidi ya vitu vingine tu ambavyo vinamuhusu yeye. Umeona bana, nikasema okay, inakuwaje kwaje kweli Nay wa Mitego atakuwa hajasupport hiki kitu? So lakini pia nikajaribu kuangalia watu wa karibu wa Roma kama watakuwa wamesupport ngoma yake, wameiposti au inakuwaje. Nikaenda nikakutana na Stamina pia kwenye posti yake, ambapo niliona Stamina aliposti kwanza ile wakati Roma ameposti posti yake ya ujio wa ngoma yake, tuliona Stamina pia alipost, nazungumzia siku ya jana na juzi ya, lakini pia nimekuja kuangalia post nyingine baada ya ngoma yake kutoka ambayo ina countdown zile namba fulani hivi, alafu goma lenyewe linaachiwa, nikaona pia Stamina ameposti. So Stamina design kama amesupport ngoma ya Roma, umeona bana, inaitwa Nipeni Maua Yangu. Sasa kubwa kuliko ni kuhusu mchakato mzima wa ngoma yenyewe ya Roma bana. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, watu wameipokea ngoma kitofauti tofauti, lakini pia Roma mwenyewe amefunguka vingi, na pia kuhusu wasanii kwenda nje. Kuna washikaji wao wanakwenda nje alafu wanazungumza kuhusu ngoma zao kupigwa sana nje kupitia kipindi cha Clouds, nazungumzia XXL. Roma alifanya moja interview siku ya jana na akafunguka vitu vingi sana kuhusu wasanii, lakini pia kuhusu ngoma yake hii ambayo ameiachia hivi sasa. Kikubwa alifunguka kitu kimoja kuhusu wasanii kwenda nje na ngoma zetu, je, za bongo zinapigwa nje inakuaje? Roma amezungumza vingi kwamba ngoma kule nje bwana hazipigwi kikawaida, ila wage inatokea washikaji wakienda klabu wanakwenda pale wanamcheck DJ labda wanamnunulia Ines, sijui wanamnunulia vitu fulani fulani hivi, alafu mchizi ndo agonge ngoma, anaweza kumwambia bwana tugongee ngoma ya mwana fulani hivi, ndio inakuwa inagongwa. Umeona bana. Lakini pia akazungumza kwamba ni mara chache sana anakutana na ngoma za wasanii wa Tanzania zikiwa zinapigwa kule, lakini pia akaenda kusema kwamba bwana, bongo bongo muziki wa bongo nje bado hujatoboa kivile, ni wachache sana, na akashindwa kuwataja kiundani zaidi. Anakuja kwa diss washikaji FDQ. Anyway, hiyo mimi siwezi nikazungumza sana kwa sababu ukifuatilia interview unaweza ukaona pia eti kwamba ngoma za washikaji kuzisikiliza labda tukiwa Marekani tuweke Bluetooth. Haina noma, utakuwa umenielewa. Roma.
Naonaga watu wengi wanatoka huko wanakuja home wanafanya interview wanaulizwa swali hilo hilo. Inaniumaga kwa sababu wengi wanasema noma, yani hiyo tabishana, nisikilize mimi ni msanii naenda naona kwa jicho la usanii bado, yani hauwezi kupanda. Zipo chache nimewahi kusikia kwa baadhi tena nakumbuka na WDM au strike wa mention kwa sababu tutaweka hizo bias, lakini wapo wasanii wachache sana wanapigwa ile moja moja kiasi kwamba hata ukimsikia mtu analia unashtuka. Unajua na ukiwalisia nadhani bado sana ukicompare labda na watu wa West ambavyo wanalia.
Oh yeah, umeisikiliza hiyo. So kuna watu mnakuwa mnasema ngoma zetu zimetoboa huko nje, kumbe noma sana. Oh, mchizi Roma design kama hii ngoma imeleta vitu vingine bwana hivi. Na of course ngoma yake sasa hivi inafanya vizuri kupitia YouTube kule, ambapo mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe ipo namba 1 on trending shona, lakini pia Ina views wapatao 263,000 hivi. Afu Roma mwenyewe anasema kwamba hii ngoma ikienda mpaka milioni 1 hivi inakuwa ni unyama sana, lakini pia ina masaa 22 mpaka sasa hivi 23 hivi, umeona bado iko namba 1 kule. Kwa hiyo inaweza kumaliza one day ikawa ina views wa kutosha. Kuna watu wamekuwa na comment vitu vingi sana, wengine wanatamani hii ngoma iendelee kushika namba 1 forever. Kitu ambacho sidhani kama kinawezekana. Lakini nikaendelea kuchekicheki pia Roma ameendelea kufunguka vingi sana, akazungumzia kuhusu ujio wa ngoma hii ambayo imechukua time sana mpaka kuiandaa na kuiachia, ambapo jana tumeipata sisi wa Tanzania na dunia kiujumla kuisikiza ngoma yake, lakini anasema kwamba imechukua muda mrefu sana mpaka ngoma imekamilika. Umeona bana. So amezungumza vipi pia kuhusu hili hapa? Hebu tumsikilize pia hapa, alafu tuone mengine anakaje. Roma.
Wimbo na muda, nadhani mwaka.
Oh yeah.
Wimbo na muda, nadhani mwaka au miaka miwili, muda mrefu sana, na unatakiwa utoke muda. Una mwaka nadhani. Toka Januari hivi ulikuwa uko tayari. Expose ni kwamba Nipeni Maua Yangu ni jina la wimbo, lakini ndio jina la albamu yangu. Kimya wa Roma wa muda wote wa miaka miwili nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa na andaa albamu, na wimbo wangu wa mwisho unaitwa Diaspora, fanya na Lady Jaydee. Wakati natoa wimbo nilisema huu ndo wimbo wangu wa watu wengi waliamini wimbo wa mwisho, kwa hiyo naacha muziki. Hiyo walijijibu wao, lakini mimi sikusema naacha muziki, nilisema ni wimbo wangu wa mwisho.
Ngoma limechukua miaka miwili kuandaliwa mpaka leo unaisikiliza wewe ambaye sasa hivi inawezekana uko umekaa pembeni afu unaisikiliza ngoma yake. Ni ngoma ambayo imeandaa ndani ya miaka miwili na imekamilika. Umeona bana. Lakini pia watu walichukua tofauti kuhusu kauli yake wakati anaachia ngoma yake ya Black Diaspora, aliimba na Lady Jaydee kwamba ni ngoma yake ya mwisho. Hamkumuelewa bana. Alikuwa anamaanisha kwamba ilikuwa ni ngoma yake ya mwisho katika albamu yake ambayo iliyopita. Lakini sasa hivi kwenye hii Nipeni Maua Yangu ni jina la ngoma ambayo imebeba jina la albamu nzima ambayo Roma karibuni hivi anaiachia, ni tutarajie muda wowote goma lake, albamu yake anaiachia. So cha kufanya endelea kustay tuned hapo hapo kuisikilizia vile ambavyo Roma atakuja na ujio wake wa goma hili hapa au albamu hii hapa ya mwaka 2023, kwa sababu anasema ni ndani ya mwaka huu huu mzee tunaipata hiyo goma. Haina noma sana. Mimi nilikuwa naacha nikupitisha tu kwenye vitu vichache ambavyo vinaendelea sasa hivi kupitia ngoma ya Roma inaitwa Nipeni Maua Yangu. Nafikiri utakuwa umeenjoy kwa kile ambacho inawezekana ukawa ukifahamu kuhusu ngoma hii imeandaliwa siku ngapi ama imechukua mchakato gani mpaka kuandaliwa. Kifupi tu, ukitaka kujua zaidi, credit kwa Clouds TV, Clouds FM, unaweza kwenda kaisikiliza kule na kuitazama interview nzima ukaona kile ambacho Roma alikuwa amekiongea. Mimi nikaona acha nikupitishe kidogo tu. So kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi na ujio wa ngoma ya Roma wapo, unaendelea kufanya vizuri huko Instagram, Twitter, Facebook na kwingineko, YouTube nini. So dondosha comment yako kile ambacho umeona Roma amekifanya kupitia ngoma lake ili hapa, lakini pia maandalizi ya ngoma yake hii, wewe unafikiri nini ambacho ameferi Roma kwenye ngoma lake au nini ambacho unaona tofauti wewe kwenye ngoma ya Roma ya Nipeni Maua Yangu? Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Lakini pia usisahau kutufuatia kupitia mitandao ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia kama Global TV Online, kule Twitter ni Global Habari. Mimi naitwa Moteru, mpaka wakati mwingine, hii ni You Know What. Hola.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamuona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Du, mwanangu nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.